Maimartha ametia neno Hamisa Mobetto na Lulu siku ya jana kuwa msibani wote pamoja, ambapo tunafahamu Lulu yuko ni mke halali wa Majizo, Hamisa Mobetto kazaa na Majizo. Sasa siku ya jana kuwepo pale wote na design kama Hamisa na Lulu ni kama wa kipindi cha nyuma walikorofishana wakawa hawapatani na hawajawahi kumaliza bifu lao. Kwa hivyo kuonekana pamoja msibani imekuwa ni story, imekuwa ni story. Maimartha ameposti hapa na kusema Hamisa na Lulu wote walikuwepo msibani kwa kaka yetu marehemu Ssebo. Na maoni ya watu hapa ni mengi, anasema alafu wote wazuri mno mashallah. Huyu anasema Hamisa ni mzuri sana pia mrefu. Huyu anasema kwani Lulu ni mbaya na huo urefu unahusiana vipi hapo? Ila watu, huyu anasema ufupi unapunguza uzuri ama. Huyu akaja akasema Maimartha, kwa hiyo unataka tufanyeje? Huyu anasema huwezi amini nilipoona hiyo posti nikasoma alichokiandika before sijaingia kwa comment nikajisemea kwa hiyo na naingia huku na nasema kwamba na naingia huku nkakuta ushasema okay. Kwa sababu kwambira Maimartha hizo picha zimepigwa katika nyakati tofauti, we bibi jamani. Huyu anasema kwa hiyo Maimartha unataka tufanyeje? Huyu akaja akasema mmoja wa filter mwingine natural. Huyu anasema Hamisa yupo natural sio filter, nenda global ukaone yupo hivyo. Sasa unajua video za msibani hawawezagi kuweka filter maana wote ni wazuri. Huyu hapa anasema huyu mdada aliyepaka lip shine ni mzuri haswa. Huyu akaja akasema ubaya kwani uko wapi Maimartha? Kwa sababu kwamba ila kilulu kizuri sana mpaka ngozi. Huyu anasema hapana, wote ni wazuri, wana ngozi nzuri, tena Hamisa mrefu. Mrefu kweli kweli. Huyu akaja akasema uweze linganisha Lulu na twiga wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo we kizee tukusaidie nini? Huyu akaja akasema Maimartha mnamuonea tu. Kwani yeye ndo kawapeleka msibani? Huyu akaja akasema kwamba rakatumwa wa posti kama kuchochea ugomvi, kwamba kama kuchochea ugomvi. Huyu akaja akasema kwamba du ana maana gani? Huyu akasema kwamba wazuri sana mashallah, makeup nimeipenda. Kwa hiyo akasema kwamba kwa hiyo inakuwaje? Huyu akasema kwamba alafu wote wanandoa kwamba wana ndoa zao. Huyu akaja akasema kwamba hasa shida iko wapi Maimartha? Huyu akasema kwamba good afternoon family, sending you love and light. Anasema this beautiful day. Okay. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha nataka nikupe pikipiki ya mkopo ili uwe busy kidogo. Nataka nikupe pikipiki ya mkopo ili uwe busy kidogo. Huyu akaja akasema kwamba mwacheni Lulu wangu jamani, mmeanza. Huyu akaja akasema Lulu mzuri sana natural, mdomo mzuri, lakini huyo kijuso mwingine ana kwamba anatisha, kwamba huyo kijuso mwingine anatisha vimacho kama vidonda na lipsi zake za kuisha kama haya bwana, naweza kwamba Facetune zishukuliwe. Huyu akaja akasema wewe utakuwa ni mgeni wa Instagram wewe. Hayo tumeyasikia mara kadhaa kwamba wewe utakuwa ni mgeni wa Insta wewe. Hayo tumeyasikia mara ngapi? Kuna kitu Hamisa hajasikia hapo au hapa duniani? Anasema kwamba badilisheni matusi sasa, kuna AI anaweza kwamba kuna AI unaweza ulizia kuhusiana na kwamba kuna AI unaweza kuulizia kuhusiana na update za Hamisa na unachokisema. Huyu akaja akasema ustaa kazi sana jamani, tumshukuru sana sisi, tushukuru sana sisi wa huko mtaani. Yaani Hamisa na amefunga kabisa eti hapo kwamba amefunga kabisa eti hapo amevaa kwamba eti hapo amevaa shingo yote nje na nywele kaona kwamba na nywele kaona haitoshi, kitambaa akakisogeza. Anasema ili malaika wa nywele Waonekane ili tu kuvutia. Anasema ila wanawake kwa kweli sisi ni watu wa fitina sana. Huyu akaja akasema umbea tu, kwani kuna shida gani? Huwezi kufunga bila kujistiri mbele za watu, haifai kwa njia kwamba haifai kwa njia za dini. Shukran sana. Huyu akaja akasema kuwa Hamisa mzuri sana, hapo kuna wife material na kuna mdangaji Promax. Eti hapo kuna wife na material na mdangaji Promax. Huyu anasema, huyu akaja akasema Mobetto ni mzuri, twiga mrembo. Huyu akaja akasema wote hao bwana, wote hao nime lingana nao umri ila hela sasa. Anasema kuwa wameniacha sufuri. Huyu akaja akasema kikubwa wai wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Hamisa na Lulu wako same age, mbona Hamisa namuona kama mkubwa? Huyu akaja akasema kuwa Hamisa ni wa 92, Lulu ni wa 95. Huyu akaja akasema hapana, Lulu wa 95, Hamisa wa 94. Lulu wa 95, Hamisa wa 94. Haya, huyu akaja akasema ila wote bado ni wazuri tu, mashallah. Hamisa ni mzuri sana anasema kwamba Hamisa ni mzuri sana for real. Huyu akaja akasema ni ngumu sana kumshauri mtu anayekaribia kutapeliwa. Jamani, Hamisa mitano tena. Urefu ni kitu adimu sana. Urefu ni kitu adimu sana. Huyu akaja akasema bila makeup ni warembo, bila makeup ni warembo. Huyu akaja akasema Lulu. Huyu anasema hata Hamisa nenda kamuone live. Sasa kwamba yani ni mzuri live huyu anasema ngoja yani ni mzuri live huyu, ngozi yake nzuri kweli kweli jamani.